Umepata kulala na how many mothers and daughters?
Haleluya.
Hiyo ni swali ambayo unaulizwa na Pastor Samuel. So far, umepata kulala na how many mothers and daughters? Ukajibu ukasema, nimemanage kupata 20.
Jesus.
Mm-hmm.
Kwa wote ni 6
Nia yenu ni gani?
Si binadamu.
ndio wanajua wako na ujauzito, wa mama wanne, wasichana wawili.
Haleluya. Haleluya.
Pastor Samuel akajibu, thank God ametujalia kabisa, tunasubiria sasa miezi 3 mimba zao zitoke.
Hey. Hey. Guy.
Haleluya.
Hello, angels. I'm Angel Wanjiku, and I'm here with my producer Collins. Angels, I want us to keep on subscribing and I want us to keep on liking this banger. And of course, I am still in the Garden of Eden, na niko hapa na familia ya Pastor Nicholas na mke wake Madam Sandra. Na mam, wewe unaniambia umekuwa na mzee wako for 11 years at the end of this hii mwaka, na mko na watoto wawili. Mungu amewajalia sana, na mumekuwa mkiendeleza kanisa ama mumekuwa wachungaji for the last 8 years. Na pastor, umeniambia wewe pia ulianza tu kama mshirika na sasa saizi uko na branches 3 ambazo unasimamia, na Mungu amewaonekania, Mungu amewasaidia. Lakini of course also pia siku ya leo Maureen, wewe ndio ulisema unataka tufike hapa, na unaniambia wewe ni mshirika kwa kanisa ya Pastor Nicholas na umekuwa ukishiriki nao kwa muda sasa, na unatuambia wewe kuna wakati juzi juzi dunia ilikuwa inaisha na pasta wako alikuambia Mungu amemnenea na akasema anafaa akuje mshiriki katika ngono, na mkishiriki katika ngono wewe ndio utafanya dunia isiishe, si ni kweli?
Ndio.
Na wewe hata kama uko na mzee na uko na mtoto ukaamua kufanya kile ambayo mchungaji wako alinena, kwa sababu unatuambia hata hapo nyuma amekuwa akinena mambo mingi ambayo imekuwa ikicome true, si ndio?
Ndio.
Yes, but sasa kitu ambayo imekushangaza sana ni wewe umejipata umeshika mimba ya mchungaji na unatuambia kukosea sana ni kama mchungaji alipata mtoto wako ambaye mnaniambia anakuanga kwa youth na msichana wako ako 19, na unasema pia mtoto wako amekuambia Pastor Nicholas amempachika mimba, si ndio? Na unasema mtoto wako ni bikra, she was a virgin. So for her to have slept with this man, he is the first man ambaye amelala na yeye, si ndio?
Ndio.
Na wewe pastor unakuja hapa kutuambia Mungu alisema hizi vitu zote, na unatuambia huyu sasa amebeba mtoto wa shetani na Mungu atadeal nayo.
Ndiyo.
Na mtoto wake msichana amebeba kiumbe cha Mungu, kiumbe cha mwangaza,
Ndiyo. Mwokozi.
Mwokozi.
Hivyo ndio Mungu alinena na mimi nifanye hivyo.
Yes.
Na sasa huo mtoto wake amebeba Mwokozi.
Okay. Lakini sasa mke wako hapa anatuambia, and I know nilikucut short because you had a lot to say, si ni kweli? And I want us to start there right now. Umeshinda ukituambia huyu mzee wako imefika pahali sasa wewe hata hau believe in this church anymore. Vitu ambazo anafanya na hii ushetani ambayo inaletwa hapa, wewe unaona ni kama yeye amepoteza njia.
Okay, Wanjoki, let me tell you.
Yeah.
Hata vile amekuwa pastor, being that Nicholas amekuwa pastor, si ati tumekuwa ndoa yetu tumekuwa tukiishi vizuri. Tumekuwa na challenges hapa na pale. Kuna vitu zilikuwa zinafanyika, though mimi nikadhani tu maybe ni kawaida tu ya ndoa.
Okay.
Hamwezi ishi tu mkiwa tu kila siku mnacheka mko sawa. So hiyo nilikuwa tu yani naona tu hilo ni jambo la kawaida. Lakini kulingana na ile mambo yenye Maureen amesema hapa, ndio sasa nimeanza kukumbuka na zile vitu zenye zimekuwa zikitendeka.
Zenye zimekuwa zikitendeka.
Do you know that kuna siku nilikuwa nimeplan kutravel kwenda ushago, kuna shughuli nilikuwa naendea. So nilikuwa ni travel hiyo siku jioni, but kuna vile nilikuja nika cancel hiyo safari, nikawa niko tu kwa nyumba. Sasa kufika kitu 6:30 hapo nikasikia mtu anaknock mlango, nikaenda kufungua. Nikaona Alikuwa dem amevaa ka miniskirt hivi na ka top sleeveless na alikuwa amebeba gift imewrapiwa. Sa hata sikuwa nimenotice ni nani, kumbe ni mshirika youth leader wetu, lakini kulingana na vile alikuwa amevaa sikumnotice haraka juu sijamzoea na mavazi kama hayo. Anakuanga miniskirt na sleeveless na amebeba kitu imewrapiwa, I think ilikuwa gift imewrapiwa hivi.
Amevaa miniskirt na katop na anakuja kwako. Yes.
Sasa mara kwanza sikumnotice juu ya mavazi, lakini kuangalia alafu vile aliongea, mama pastor, ndio nikakumbuka, guy, kumbe ni wewe. Karibu nikamkaribisha, kulikuwa na chai, nikamserve, tukapiga story kidogo, akaniambia juu ya time yeye anatoka, alikuwa tu amekuja kuniletea gift.
Okay.
Hiyo siku anasema alikuwa tu ameona niletee gift, sasa anaondoka. Pia mimi nikamshukuru, nikachukua gift, nikamuaga akaenda. Sasa si after ameenda lazima utaanza kufungua fungua, unataka kujua ni nini.
Yes.
Nilishtuka. Gift nilipata ni boxer, vest na ilikuwa na maua ndani.
Eh?
Maua ilikuwa na maandishi. Maandishi ilikuwa hapo kwa maua ati you will be mine forever. Nikashindwa. Niliona hii gift kwanza nikashtuka. Sasa nilikaa nikafikiria, nikafikiria, baadaye nikakuja sasa kwa mume wangu. Nikaanza kumuuliza, are you sure hii gift imeletwa na huyu youth leader imekuwa gift yangu kweli? Tangu lini mimi nikavaa boxer kwa hii nyumba? Na hata vest nikichukua navalia wapi?
Yeah.
Na hii you will be mine forever yenye imeandikwa kwa maua, uko sure hii maandishi ilikuwa yangu kweli? Yeye akaruka na mimi akaanza kupingana, wewe ndiye ameletea, kama angekuwa ameniletea ni mimi.
Na bado napinga. Na bado napinga.
Mume wangu
Alikuja akaniambia mambo ya hizo vitu na nataka mke wangu kani, wacha nikwambie.
kuna siku ushainiona nimevaa boxer kwa hiyo nyumba ama vest?
Na bado napinga.
Kuna siku nishaivaa boxer kwa hiyo nyumba?
Alikuja akaniuliza, akapata hiyo siku nilikuwa nimeenda kwa ushirika, nikarudi asubuhi. Nikapata yeye amejiandaa anatoka.
Imagine na hiyo mavazi alivaa.
Unaelewa? Ngoja wacha nikwambie. Shetani anaweza iba mtu avae venye anataka juu ilikuwa enzi za jua. Ndio maana huyu msichana alivaa hivyo. Sasa huyu msichana akakuja, kuna mshirika wangu mwingine, mboi mwingine tulikuwa tunashiriki na yeye. Na yeye alikuwa ameniletea hizo vitu. Sasa nilikuwa huko kwa ofisi,
Sasa wewe unasema nini? Hizo gift zililetwa zilikuwa ni zako, ulikuwa umeletewa ama?
Anadanganya, anadanganya. Huyu youth leader aliniambia vizuri.
Hizo gifts yenye anasema haikukuwa mimi zimeletewa.
Okay.
Juu gifts zangu hizo zangu zilikuwa ni za matunda na zilibaki huko. Sasa sijui plani yeye na huyo msichana walipanga kunifanyia.
Okay.
Sasa huyu ndiye alikuwa amepanga juu nilipopewa hizo magift kwa church, hizo gift za matunda, yeye alikuwa hadi tukaenda naye kwa ofisi na
So ni huyu alikuwa amepanga.
Sandra
nikaziacha hapo. Kurudi kwa nyumba kutoka kwa mshirika kumwombea, na pata hizo vitu, ati ananiambia ati amepata hizo vitu zingine, kumbe hazikukuwa matunda, ni vitu zingine.
Wanjiku, mimi sikupanga chochote.
Ni yeye ndiye alipanga na huyo msichana.
Mimi sikupanga chochote. Kwanza hiyo siku nilikuwa ni travel, nilikuwa ni travel, ni vile nilikuja tu kucancel hiyo safari.
Ni yeye ndiye alipanga na huyo msichana.
Sasa
So huyu ni mtu ambaye walikuwa wamepanga akuje kwako kama uyuko.
alikuwa amepanga na wewe, juu mimi nilikuwa ni no.
Walipanga wawili, wewe wao wanajua
Pastor Nick, fukuza huyu mwanamke.
Anifukuze niende wapi?
Huyu mwanamke anakupotezea imani.
Anifukuze niende wapi? Anifukuze, usiniongeze hasira wewe.
kabisa.
Imani yako
Dada Maureen uko
Usiniongeze
inapotea.
sawa.
hasira, usiniongeze hasira.
Imani yako inapotea.
Anifukuze niende wapi?
Kumbe unajua mashetani.
Fukuza huyu mwanamke.
Niende wapi? Niende wapi?
Huyu hata venye tunakuanga kwa mkutano ya wamama, yeye ndiye anafaa
Niende wapi? Niende wapi?
Haleluya.
Niende wapi?
kuwa mama wa kanisa mwenye anaongoza wamama.
Niende wapi?
Haleluya.
Anifukuzi.
Haleluya.
Akuangi kwa kanisa aongoze
Siendi.
Siku hizi shetani
wamama.
Juu ya tabia za huyu, juu ya tabia za huyu, juu ya tabia
imemuiba. Shetani imemuiba. Shetani imemuiba.
Fukuza huyu mwanamke mchungaji.
zake. Juu ya tabia zake. Sifukuzwi. Wewe ndio utafukuza kwanza.
Huyu anaharibu imani yako.
Sifukuzwi.
Imani yako inapotea sababu ya huyu mwanamke.
Hata wamama walishaniambia mke wangu ni shetani mkubwa.
Hata mkutano ya mama ya kuangi.
Shetani mkubwa ni wewe, shetani mkubwa ni wewe, shetani mkubwa ni wewe.
Ni shetani mkubwa. Hata ile siku yenye nilikuwa hapo kwa ushirika yenu, yule mama Margaret aliniambia yule mke wako ni shetani, mfukuze aende.
Anifukuzi.
Ushirika ya mama anakosananga na wamama wote na ni mke ya mchungaji.
Siendi.
Najua kuna mashetani.
Juu ya tabia zake, tabia zako, tabia zako wewe.
Pastor hapana. Fukuza huyu mwanamke.
Tabia zangu gani?
Fukuza huyu mwanamke.
Tabia zako ndio zinafanya hata hiyo kanisa sina imani nayo siku hizi.
Tabia zangu kama gani? Sema tabia zangu ni gani?
Sina imani. Wanjiku, sikuwa nimemaliza kuongea. Sikuwa nimemaliza kuongea.
Yeah.
Imagine anasema tulipanga na huyo msichana na hiyo siku nilikuwa ni travel, alafu imagine mavazi huyo msichana alikuja kama amevaa.
Ongea.
Nimemzoea chache akiwa na dresses refu, Huwezi ona, yani dresses zake zinafikanga huku chini kabisa.
Huyu msichana mgani?
Lakini huyo youth leader, huyo youth leader.
Margaret. Si hata kwangu anakujanga hivyo. Kwangu anakujanga
Alafu anakuja
Sena kujanga hivyo hadi kwako.
huyu mke wako mawazo yake ni mbaya.
Ni mbaya.
kwangu.
Najua nilikwambia dadangu huyu msichana
Anakufikiria mbaya. Mchungaji mfukuze, anapoteza imani. Magi anatembeanga hivyo, hata kwangu anakujanga hivyo.
Skirt inafika hapa.
Anakuja kama amevaa vitu fupi hivi.
Magi anavanga hata short na anakujanga hata kwangu.
Skirt inafika hapa.
nilikwambia huyu msichana ni
Okay.
Juu tabia zako na zake zinafanana.
shetani.
Hapana, mimi na usini yake hapo. Kwanza unajua nimekasirika sana.
Anajua nyinyi wote ni malaya ndio maana.
Mama mchungaji, nimekasirika sana. Leo umenikosea heshima.
Anajua nyinyi wote ni malaya ndio maana anavaa hivyo akikuja kwako.
Kama unaniita malana, mimi nimekwambia.
Wewe ndio ulinikosea kwa kulala na mume wangu. Wewe ndio ulitangulia kunikosea heshima.
Sikutaka dunia iishe, sikutaka dunia iishe.
Dunia gani? Dunia gani?
Sikutaka dunia iishe.
Dunia gani?
Alikulinda dunia
Dunia
Hata wewe
isiishe.
gani?
nilikusaidia dunia isiishe.
Dunia gani?
Huyu ni
Hakuna.
Nimekusaidia sana.
mke ama huyu ni shetani?
Dunia gani? Kwani nyinyi ndio
Hebu
Nimekusaidia sana dunia isiishe.
Mungu? Nyinyi ndio Mungu.
nyamaza, hebu nyamaza niongee na huyu.
Nyinyi
Msongeni,
Hebu
ndio Mungu.
niko na space.
ni nyamaza. Mama Mary, we ni shetani ama ni mwanamke?
Shetani ni wewe.
Na wewe ni mke wangu ama we ni mke nilikuokota ama nilikuoa?
Shetani ni wewe. Nimesema sasa hata usiniite mke wako juu umenifanyia vitu zingine sana.
Tulifanya harusi ama tukufanya?
Hii harusi hata sasa sitaki kusikia.
Tulifanya harusi ama tukufanya? Ulikuwa unatii maneno za Mungu ama hukukuwa unatii?
Huyu anapoteza imani yako.
Nilikuwa na tizo siku ukiwa mtu mzuri, lakini tangu anze kufanya vituko nilipoteza imani na wewe kabisa.
Kumaanisha wewe ndio shetani. Wewe ndio shetani mkubwa na unafaa uombe.
Nilipoteza imani.
Saa hii piga hata magoti hapa chini ni kuombe.
Nilipoteza imani juu ya tabia zako.
Hebu angalia huyu mke wangu from juu hadi chini, uniambie nini nakwambia huyu si shetani.
Nilipoteza. Sasa hivi huwezi niombea. No, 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 no. Sasa nilipoteza. Halafu Wanjiku,
Huyu ni nini hapa inakwambia huyu shetani?
Usi ni mwanadamu.
Huyu ni mwanadamu kiuroho. Mimi ndio pasta naweza ona.
Okay.
We huwezi ona.
Kweli?
Mimi ndio naona huyu mwanamke ni shetani.
Huyu hapana mchungaji.
Huyu dadangu, we tulia.
Wanjiku,
Huyu ni shetani na namfukuza. Nikitoka hapa naenda kumfukuza saa hii tu.
Afukuze huyu mwanamke mchungaji.
mi nikitoka hapa ni kwa mume wako naenda.
Huyu atakuharibia kanisa.
Naenda kwa mume wako kumwambia hii
Atakuharibia.
Atakuja, atakuja,
mimba yako na ya mtoto wako. Huko ndio naenda kusema na narudi kwa nyumba, hakuna mahali
Mfukuze.
atakuja.
utanipeleka.
Hebu imagine,
Mfukuze aende.
Hata wewe kwako unafukuzwa leo. Leo lazima bwana wako
ngoja, wacha nikwambie dada
Fukuzwi.
ajue.
WANJIKU, wacha
Bwana wako atapata hii
Mimi kwangu
nikwambie kitu, wacha nikwambie kitu, mnyamaze.
habari leo, atajua.
Huyu mke wangu nikirudi kutoka ushirika, unajua wenye wanaume tunapambana huko na spirit za shetani.
Yes.
Unapambana usiku kucha, unapambana.
Umeomba, umeomba, umefast, umefunga.
Umeomba umechoka. Mtu anakuja anakuambia ukifika kwa nyumba unapata amekaa hivyo ana watch TV. Na ukimuuliza mambo ya kuwatch TV ni gani, na unaona nimeshafika kwa nyumba na mimi ni mume wako, si usimame na uact kama mwanamke, ulete hata kachai, ulete hata kavi.
Kweli.
Na ananiambia vizuri, enda hapo kitchen uombe chakula ikae hapo, ukuje ujikulie. Na ni huyu.
Nicholas, hizi zile siku ulikuwa mzuri.
Alafu unaita huyu ni mke. Huyu si mke.
Nicholas, kabla uanze vituko, kabla uanze vituko, kabla uanze
Mchungaji hapana.
Huyu si mke.
vituko, ulikuwa ukiingia kwa nyumba na kutolea viatu na kutolea koti.
Huyu anapoteza imani yako kabisa. Na atakuharibia kanisa.
Ilimalizika lini?
Nilikuwa nakufanyia kila kitu na kuletea chakula. Hata nilikuwa naleta food kama nimepiga magoti juu nilikuwa nakuheshimu sana Nicholas. Lakini tangu uanze kunikosea heshima,
Ilimalizika lini?
Yeah.
nilipoteza imani na wewe sana. Nilipoteza imani.
Ilimalizika nini?
Tangu uanze kunifanyia vituko.
Nilioa shetani.
Okay.
Tangu uanze kunifanyia vituko.
Mimi nilioa shetani.
Wewe Mungu hakukwambia, roho hakukunenea unaoa shetani ulipomuoa?
Yes.
Nilipomuoa nilimuoa kama mimi bado ni mshirika.
Okay.
Mungu bado hakunipaka.
Yes.
Sasa Mungu akakuja akanipaka na akaniambia niko na shetani. Alafu
Sasa mbona hujamwacha hiyo miaka yote wakati umejua uko na shetani?
cha kushangaza ni hiyo shetani yake. Kuna Mungu aliniongelesha nafaa kukaa na yeye.
Okay.
Ndio maana nilikaa na yeye mpaka saa hii.
Pastor Nicholas, fukuza huyu mwanamke.
Huyu nitamfukuza.
Mimi bado nakwambia tu fukuze huyu.
Anifukuzi. Wewe unafukuzwa kwako leo.
Wewe
Hebu imagine wewe unakuja na mgeni. Unakuja na mgeni kwa nyumba, una expect mke wako atasimama asalimie mgeni. Unapata ukitoka nje, we umeenda huko kwa bafu. Unarudi unapata wanaangaliana na mgeni. Na huyu mgeni mwenye wanaangaliana na yeye ni pastor mwenzako ambaye anamjua, si eti amjui.
mchungaji unapitia mangumu kwa ndoa.
Na alafu anamwambia pastor huyu, ananiambia mbele ya huyu pastor ati huyo pastor wangu akiwa njaa niende nimpikie.
Wewe uende upikie pasta mwenzako na yeye yako kwa nyumba.
Mimi niende nimpikie. Na yeye ako amekaa. Niende nimpikie ndio huyo pastor wangu akule.
Kitu inafanya nikasirike hata na hao wageni wake.
Anakuaibisha.
Ananiaibisha mbele ya watu wangu.
Okay.
Huyo ni mke kweli?
Kitu inafanya nifanye mambo kama hayo ni juu huyu mume wangu ana pretend tu akiwa huko kanisani.
Unapitia mangumu kwa ndoa mchungaji.
Okay.
Huko ndio mtu mzuri anahubiria watu. Akishafika kwa nyumba ni mnyama. Sasa yenye amekuja na hao mapasta wengine anataka pia mimi nijifanye mimi ni mtu mzuri. Siwezi jifanya juu sasa yenyewe tuko na wewe, wewe ni shetani kwangu. Alafu ukiingia unataka mimi nijifanye mzuri.
Hebu muulize.
Pia mimi nachoma kabisa.
Out tuliacha kuenda naye lini kama mke na mume? Acha tuache sasa upasta, tukue familia.
Yes. Mhm.
Aliniambia nikitaka kumpeleka out, yeye huwa ananimentionia si Maureen ako, si uende umchukue, si Elizabeth ako, enda umchukue.
Mm. Mm.
Ananimentionia majina kama hayo.
Okay.
Sasa mimi pia niliteka advantage, nikaona venye ananimentionia wasichana, wacha ni mtoroke.
Mambo ya out hata mwenyewe ulishasema hauwezi nipeleka tena. Ulishasema mimi huwezi enda na mimi mahali.
Ingawaje sikuenda kwa wao nikakaa nikawapeleka hao.
Mm.
Ni yeye tu ndio kila siku Mungu alinifunza venye naweza ongea na shetani.
Sasa inafika aje mke wako anakuambia uende upelekwe out na washirika wako ama wanawake
Huyu ndio maana
Ni kwa nini?
wengine?
Ni kwa nini?
nakwambia, ndio
Huyu anakupotezea imani tu, anakushukushuku.
Mwambie ukweli. Mwambie ukweli.
maana
Huyu anashuku tu mchungaji bure. Huyu si mwanamke.
Okay, lakini si wewe umelala na mchungaji?
Wewe unajua aje?
Wewe si umelala na
Mimi
Mbona
mchungaji?
sikutaka dunia iishe.
unamtetea na umelala naye?
Mimi sikutaka dunia iishe.
Dunia gani? Dunia
Mimi
anajua juu
gani?
nilifanya hivyo ndio dunia isiishe.
anajua.
Ngoja kwanza, wewe mtu akikuja alale na mzee wako, songa hivi, utahisi aje?
Utafeel aje?
Nataka tupatiane space, rudi nyuma mzee.
Utafeel aje?
Mtu akuja alale na mzee wako.
Utafeel aje?
Inalingana ni sababu gani? Mimi nilala na mchungaji ndio dunia isiishe.
Dunia gani?
Okay.
Isiishe.
Mm. Sasa wewe huoni kama huyu anahisi vibaya wewe ulilala na mume wake?
Na mimi sikulala naye kwa kutaka. Na si ati mimi ni malaya, ni dunia siku. Sasa nakwambia mchungaji aliniambia tushiriki ndio dunia isiishe.
But kama ungekuwa mama mzuri, kama ungekuwa mama mzuri ungekuja
Kwani
Ulifanya vizuri.
unieleze. Juu tuko kwa same church na mimi ni mke wake.
Ulifanya vizuri.
Ungekuja unieleze kama ni kitu mbaya.
Sasa kama roho ya Bwana ilimtuma kwangu, sasa ningekuja kukwambia nini?
Roho gani?
Mbona roho ya Bwana haikumtuma kwako?
Roho gani? Roho gani? Kama ni roho alimtuma, mbona mtoto akuwe shetani? Si angekuwa Mungu malaika basi. Mbona mtoto akuwe shetani kama ni roho Mungu alimtuma?
Juu ya hasira yake ameamua
Mm.
Mbona mtoto akawa shetani?
atajirekebisha juu ya hasira yake.
Mama mchungaji, nilikupatia heshima lakini nilikupea heshima mama mchungaji, lakini
Mungu anatumana mashetani zizaliwe. Hata wewe nilikupea, lakini sasa sikuheshimu tena.
Yeah.
Utakosaje kumheshimu?
Sikuheshimu tena, sikuheshimu tena.
Utakosaje kumheshimu?
Sikuheshimu.
Wewe chenye nitakufanyia kwanza ni nikupeleke kwa madhabahu, niende nikakuombee shetani zikutokee.
hapana.
Sasa hata sitaki uniombee, sasa usiniombee, usiniombee.
Mchungaji, mrudishe tu, mfukuze tu huyu mwanamke.
Oh, nikufukuze tu uende kwenyu.
Sasa usiniombee.
Huyu
Alafu
Nikufukuze tu.
mwanamke hapana.
WANJIKU, kitu ingine, sasa hata sex life yetu imekuwa mbaya kabisa, mbaya.
Yeah. Okay.
Mbaya. Kitambo kwanza ilikuanga, yani yeye hakuanga mtu wa maneno, huyu mume wangu hakuanga mtu wa mambo mingi. Mkienda kwa bed, style ilikuanga tu ni moja tu, ile tu style ya mende, uko chini ako juu yako, dakika 5 dakika 10 mmemaliza, anaomba analala.
Yeah. Yeah. Okay.
Saa hizi akikupeleka tu hiyo bedroom, unataka kuambiwa mastaili zingine zenye hujawahi sikia.
Na umewahi jiuliza?
Mpaka anaenda kugoogle hizi vitu nashindwa natoanga wapi. Mtu anakwambia umpe crocodile style, unashindwa hiyo ni gani?
Na umewahi jiuliza?
Ingine anakwambia ati head down.
Head down.
Head down. Mimi sijawahi sikia kitu kama hiyo.
Na umewahi jiuliza mbona?
Anataka kukugeuza kwa... Sasa mimi hadi kuna siku nikamuuliza hizi vitu unatoanga wapi?
Umewahi jiuliza mbona?
Juu nilianza kushuku lazima kuna mahali huwa anajifunza.
Umewahi jiuliza mbona?
Imagine head down ni style gani ati
So hiyo ni kufanya sex ikuwe mbaya ama mzuri?
Umewahi jiuliza mbona?
Ai, lakini 3 hours. 3 hours hata kama ni wewe 3 hours.
Head down 3 hours.
Head down. Na hizi ni vitu hakuwahi fanya, hakuwahi fanya.
Wacha nikwambie, huyu mke wangu ako na ushetani.
Uh-huh.
Na wanasemanga hata Biblia imeandika ati shetani hukaa na mashetani wenzake.
Yeah.
Unaelewa? Sasa nikiwa nje mimi ni bishop. Nikiwa ndani juu niko na shetani kwa nyumba, na nilishakwambia mimi naishi na shetani. Ndio niko na shetani kwa nyumba, mimi ugeuka na kuwa na shetani kama yeye. Juu hivyo ndio anataka tuishi.
Mchungaji mgani anakuwa na shetani? Mchungaji mgani anakuwa na shetani? Wewe unaongozwa na shetani wewe, si Mungu.
Ndio maana ngoja, ukikaa kwa nyumba moja na mwenye amuelewani na unataka kitu yako, hata Biblia yenyewe anasema ng'ang'anie kitu yako.
Okay.
Na hiyo kitu yako ikikimbia, jifanye venye fanya juu chini uone venye utaing'ang'ania uipate.
Sasa niulize, kwa sababu yeye anasema kuna mastyles ambazo hadi yeye anaenda ku Google head down crocodile sijui nini for 3 hours.
Juu sijawahi sikia.
Hizo zinatoka wapi?
Hizo vitu ziko na sababu.
Na alikuwanga mtu wa 10 minutes.
Mtu alikuwa hapo nyuma alikuwa nikimwomba ataki. Saa zingine nikimwomba ataki. Sasa nilienda nikagundua kumbe mimi huwa anaendanga kuombea washirika, pengine anatokanga nje. Ndio nikasema kwamba huyu simtoshi. Nikaamua sasa nifanye hizo ndio atosheke, kesho nikirudi nimpate kwa nyumba.
Kwa nyumba.
Juu sasa
Okay, so unafanya hivyo ndo umfanye achoke.
akae hapo kwa nyumba ndio asitoke.
Lakini swali yangu ni hizo mastyles wewe unazitoa wapi?
Unatoa wapi?
Hizo ma styles ni roho Ndiye aliniongelesha nikiwa madhabahu, kwa nikitaka ngoja.
Roho mgani inaonyeshana style za crocodile?
Hata saa hii unaweza ufanya nikuombee. Ni roho ndiye aliniongelesha nikiwa pale kanisa madhabahu, akaniambia tunaona venye unateseka na mke wako, wewe enda ufanye hii na hii na hii na hii. Ndiposa nikaenda nikafanya hayo yote, na ndio maana tunaishi na yeye. Angeshaenda.
Okay.
Mimi nashangaa mbona huyu roho wako anakutuma tu vitu za ajabu ajabu. Mimi sijawahi sikia kuna roho ametumana vitu kama hizi.
Uwezi, maprofet huwa ukitaka kuwa mprofet, uwezi, Mungu hawezi akakuelekeza na vitu nyepesi nyepesi, lazima akuelekeze na vitu kubwa kubwa kama hiyo.
Kupeana mimba sijui
Unasikia mke wangu, juu wewe ni shetani na vitu za shetani zinatakanga vitu za haraka. Ndio maana hiyo Mungu ananionyesha nifanye hizo vitu kubwa kubwa, lakini zisikuwe haraka. Wewe unasema namaliza 30 minutes, 3 hours. Nitaanza kumaliza hata 4 minutes, 4 hours. Ndio ujue kuna Mungu mwenye anatenda polepole, lakini inaenda sana. So wewe ni shetani. Dada, ona, achana na huyu.
Nakusikia mchungaji.
Huyu ni shetani.
Shetani ni wewe na yeye juu.
Huyu ni shetani, nitamfukuza saa tukitoka hapa.
Shetani ni nyinyi wawili, ndio maana mnazaa shetani.
Nakusikia mchungaji.
Tukitoka hapa. Wewe nenda.
Bado namuita tu mchungaji.
Wewe nenda. Wewe ngoja. Wewe nenda. Ukae chini, eh?
Nakusikia mchungaji.
Na Mungu atakufungulia njia yako.
Anakaa wapi na mzee wako anaenda kukutoa kwa hiyo nyumba leo? Anaenda kukaa chini wapi?
Mzee, Mungu mwenye namuomba.
Utakaa chini wapi? Kwa hiyo nyumba unatolewa leo na hiyo mimba yako.
Mama mchungaji, kwa mume wangu nao usiende tafadhali.
Haleluya.
Ninaenda, huko naenda, huko naenda.
Siamini. Kwa mume wangu nisikupate tafadhali.
Huko naenda, nikitoka hapo huko ndio naenda.
Juu nakuongelesha na upole na unisikii.
Huko naenda, huko naenda.
Kwa mume wangu usiende kwa mume wangu.
Huko naenda, nikitoka hapo
Kwa mume
Ngoja, ngoja, ngoja,
naenda huko.
wangu usiende.
ngoja. Mungu alishaniambia
Nikitoka hapo
Hapo kwa mume wangu sasa.
hii. Mungu alishaniambia,
naenda.
Hapo kwa mume wangu sasa hata
Naenda huko saa hii.
Mungu alishaniambia,
wewe pasta.
Nikitoka hapo huko ndio naenda.
Mungu alishaniambia.
Hapo kwa mume wangu.
Nikitoka hapo huko ndio naenda.
Haleluya, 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 haleluya.
Huko ndio naenda huko ndio nikitoka hapo naenda.
Aya, tusimame huko na mke wako.
Huko ndio naenda. Huko ndio naenda nikitoka hapa.
Mungu alishaniambia hii itatendeka.
Lazima niende niharibu.
Mungu alishaniambia hii itatendeka.
Umeniharibia, lazima niende niharibu.
Okay.
Huyu shetani yangu ni mbaya.
Kwa mume wangu nisikupate.
Ninaenda,
Nisikupate.
Mungu aliniambia, dada Muridi, we tulia, wachana huyu,
ninaenda. Naenda kumwambia. Lazima ajue leo.
Nikikupata kwa mume wangu,
Naenda,
huyu ni shetani.
ukienda kuambia mume wangu leo.
naenda, naenda.
Mke wangu.
Kwa nini hautaki mume wako ajue umekuwa ukilala na pasta?
Naenda. Kwa nini? Kwa nini?
Haleluya,
Kwani nimekuwa nikilala ni mara ngapi Wanjiku?
Kwa nini?
Sina kuambia ni mara
Wewe hatujui. Si
Kwa
moja, ni mara
una
nini?
moja nilikuwa hiyo
aya.
haleluya,
dunia isiishe.
Anasema wewe mwenyewe ulituambia anakujanga kwako analala kwa kiti unampikia.
Ndio hiyo.
Mchungaji alikuwa anakuja, ni
Hizo zote nitamwambia leo.
Amekuja amelala na mtoto wako.
ile heshima mchungaji.
Sasa amekuja amelala na mtoto wako. Hiyo ni kitu ambayo wewe unataka kukaa hapa hivi pretend it is not happening.
Mimi nilikuwa nasaidia dunia isiishe.
Sasa uko na mimba utafanya nini? Kwa sababu mimi najua hiyo mimba si ya shetani. Huyu mtu anatudanganya hapa, hii ni
Na hiyo mimba
amen,
vitu gani
yako, hiyo mimba yako,
haleluya,
anatuambia?
na hiyo mimba yako ya shetani leo ni kupack na
haleluya.
Unaharibu boma ya wenyewe.
We mke wangu, we tulia, we tulia,
Kwa nini wewe hutaki mume
situlii, situlii,
we
wako ajue?
situlii.
tulia, we tulia, we tulia.
Wacha kuharibike juu umeamua kuharibu, wacha kuharibike. Situlii, wacha kuharibike.
Wanjiku, mchungaji alikuwa mwaminifu sana.
Yes. Okay.
Na mchungaji plus tangu aoe huyu mwanamke imani ilimtoka.
Okay.
Haleluya,
Hata zile miujiza alikuwa anafanya siku hizi afanyangi. Sijui mwanamke alikuja, sijui alikuja na spirit
Na ni huyu ndo chanzo.
Na wewe umefungwa hadi mtoto wako pia amepewa mimba, bado umeamini
gani.
haleluya,
Sijui alikuja na spirit gani huyu
tu huyu mtu. Bado
haleluya.
mwanamke.
umemwamini.
Wewe
Okay.
Sasa uko na mimba, mtoto wako ako na mimba, bado unaamini tu unamuita mchungaji.
uamini, wewe uaminingi ukweli,
Hata kuna pastor wetu mdogo wake mwenye anamfuata, Pastor
Haufikiri.
wewe uaminingi ukweli.
Samuel. Hawa wachungaji ni wazuri sana.
Okay.
Hata Pastor Samuel, hata yeye pia ananitembeleanga, hata saa zingine wanakujanga kivo wote wawili.
Haleluya.
Yes.
Na hiyo ndo Mungu,
Unawapikia.
Si ni wachungaji na wananitembeleanga hata wakiwa wawili, Pastor Nicholas na Pastor Samuel.
Yes. Na mnaomba.
Hata tunakesha saa tunafunga maombi ya
na hiyo ndo Mungu,
Wewe
kufunga kwangu
Okay.
umepotea wewe, umepotea.
wakiwa wote wawili.
Yeah.
Na
na huyo ndio Mungu,
Umepotea, umepotea.
sijaiona wachungaji wakiwa wabaya.
na huyo ndio Mungu,
Okay. Huyu ndio ni mbaya.
Mungu gani? Mungu gani?
huyo ndio Mungu.
Mimi naona huyu mwanamke ndiye ako na shida.
Huyu
Wewe
Okay.
nakwambia dada,
umepotea.
Huh?
Mungu atakuonekania.
Hata huyu Pastor Samuel ni mdogo wa huyu.
Mimi nitaenda kwa maombi na huyu shetani atatoka.
Na Pastor Samuel ni mzuri sana. Ni mdogo huyu pastor wetu.
Okay. Yeye pia huwa anatabiri mambo.
Sana.
Haleluya,
Hata ni kama sasa hii ndio hiyo kitu imembakia.
Okay.
Juu ni kama imani inaisha.
Okay.
haleluya,
Sasa yeye ndiye amebaki anatabiri vitu
Lakini
Na anatenda
zinatendeka.
haleluya,
miujiza.
Okay.
Pastor Samuel ni mzuri sana.
Okay.
Lakini Wanjiku nikuulize.
So unataka kuconvince pastor wako aache mke wake ndo nyinyi muendelee na usherati. Hivyo ndo
Si
haleluya.
unataka kutuambia?
usherati, si usherati Wanjiku.
Hiyo bado mnaita Ukristo, bado mnaita hiyo Ukristo, si ndio?
Si usherati.
Hiyo bado ni Ukristo.
Mimi hakuna mahali nishasikia mchungaji Nicholas amefanya kitu mbaya.
Una advise pastor afukuze bibi.
Okay.
Sijaisi.
Wanjiku, wacha nikwambie kitu.
Lakini waulize, bado nyinyi Wakristo?
Unaona huyu mke wangu kuna kitu amjui kwake. Unaona huyu mke wangu mashetani walikuwa wanamuangusha chini. Ati alikuwa anasema ati anaona vitu zingine zikikuja zikitoka.
Kumbe zilikuwa mashetani. Mimi nikamwombea, hata unaona saa hii anakasirika, hizo mashetani zinakujanga zikitoka.
Hakuna, hii ni uongo, hii ni uongo.
Zinakujanga zikitoka.
Hujai niombea nikaanguka. Usijaribu kujitafutia sifa huku.
Zinakujanga zikitoka. Haizi sema, haizi sema hapa, haizi sema hapa.
Hiyo ni uongo, hiyo ni uongo, huwezi danganya ati nikaanguka mimi.
Atasema aje, atasema aje, atasema aje?
Hujai niombea nikaanguka. Usijitafutie sifa za upasta huku nje.
Wewe huwezi sema.
Wewe si pasta, usijitafutie sifa.
Amewahi kukuambia ukashikwa na roho?
Wapi? Hakuna, hakuna, hujai niombea.
Haizi sema.
Wewe amewahi kukuambia ukashikwa na roho?
Sana mara nyingi.
Okay.
Lazima tu ungekubali.
Haleluya.
Na hata huyu mama mchungaji tu ni vile tu pepo imemuingia. Mchungaji anaombanga kwa kanisa kila mtu anaanguka. Hata mpaka mama mchungaji
Haleluya.
Okay.
Anaangukanga.
anaombanga kwa kanisa, akifika tu hivi kwa madhabahu kila mtu chini.
Anaanguka. Hadi haleluya.
Yes.
Haleluya.
Wakiwa ni huyo Pastor Samuel.
Mwache kusema uongo. Semeni ukweli, semeni ukweli.
Haleluya.
Hata Pastor Samuel akiwa anaweza itwa hapa.
Semeni ukweli. Leo naenda kwa mume wako. I wish angekuwa hapa. Aseme kama vitu unasema ni ukweli. I wish angekuwa hapa.
Haleluya.
Yeah.
Huyu mke wangu hawezi sema ukweli mbele yako.
Yes.
Nimekuja kugundua kitu kama hiyo. Anataka ajifiche nayo. Ndio maana nakwambia nilioa shetani juu hata maji ya kupeleka kwa bafu huyu mke wangu hawezi peleka siku hizi.
After umenikosea heshima, after umenikosea heshima,
Siku hizi.
Ukimuitanga, akikuitanga shetani.
after umenikosea heshima,
Eh?
after umenikosea heshima.
Unamkosea heshima ukimuita shetani, unataka akuserve aje?
Imagine, imagine, imagine.
Wacha nimuite shetani, wacha nimuite shetani juu vitu mwanamke anafaa afanyie bwanake akitoka kwa utumishi, yeye afanyi.
Si anatuambia wewe unalalanga kesha nje hata urudi kwa nyumba.
Sasa nikilala kesha na Mungu aliniambia niende nilale kwa nani, siwezi lalanga kama Mungu hajaniambia.
Halafu
Mimi naenda.
Ngoja, Mungu anakwambia uende ulale kwa mtu.
Mimi Mungu ananionekania, ananiambia dada nani yako hivi na hivi na hivi na anahitaji maombi, wewe kimbia uende.
Okay.
Kama alivyoambia Saulo, Saulo wewe nataka ukimbie, uende mji ule, uende kwa nyumba ya nani, umuombe.
Okay.
Hivyo ndio mimi pia Mungu ananitumia, ananiambia wewe enda kwa dada Maureen umuombe.
Unaenda unakesha kwa nyumba ya mshirika
Na unaenda unaomba, unakesha ukiomba.
the whole night.
Unakesha ukiomba.
Okay.
Na ukirudi kwa nyumba asubuhi, unafaa ukiingia kwa nyumba unaomba, unasikia mke anakuuliza unaombea nani? Hizo mashetani zako unapeleka wapi?
asubuhi ama kesha unaendanga kesha jioni, unarudi next day jioni. Hiyo ni kesha gani?
Ni Mungu, ni Mungu ni Mungu tunaona.
Hiyo ni kesha gani? Na kanisa zenye unaenda hata ni kanisa zenye sijui. Kanisa hata sijawahi sikia.
Ndio maana nakwambia nilioa shetani au ni Mungu?
Kesha inaishanga jioni ama kesha inaisha asubuhi?
Hii maneno mimi ndio nileta hapa na mimi ningeomba hii maneno tuongee, uongee na huyu mke wa mchungaji, hii maneno isiende isifike kwa washirika wengine.
Okay.
Inafika kwanza, inatangulia kwa bwana wako ndio iende kwa washirika.
Mimi ndio nileta hii maneno hapa juu bwana wangu pia ni mshirika.
Na wewe
Inatangulia kwa mume wako ndio iende kwa
Okay.
Ndio hii maneno isitoke hapa ifike kwa washirika wengine, itaharibu kanisa.
washirika. Inatoka. Hiyo nakuashua hapa inatoka.
Okay. Sasa itaharibu aje kanisa na mumesema ni
Itaharibu huduma.
Nyinyi mshaharibu hiyo huduma.
roho? Si ni roho ndiye amesema?
haleluya.
Mshaharibu.
Itaharibu huduma juu mimi mchungaji aliniambia ndio dunia isiishe.
Yes,
Isiishe nini?
Juu mimi nilifanya hivyo ndio dunia isi.
asini that is
Juu Wanjiku for real sure, ningekosa kufanya hivyo hata wewe ungekuwa.
Hivyo ndio utajitetea kwa bwana wako. No. Ndio nasema
okay.
Si unajua hata wewe ungekuwa. Si dunia
hivyo ndio nasema
Haleluya.
ingeisha. Na ndio ni maana nilifanya hivyo.
utajitetea hivyo kwa bwana wako.
Okay. Na si hivyo ndo mtajitetea mbele ya washirika.
Haleluya.
Mtajitetea hivyo kwa washirika na kwa mume
Haleluya.
Muli save the world.
wako.
You guys saved the
Hakuna kitu kama
Mtajitetea hivyo.
world.
hiyo, hakuna kitu kama hiyo.
Mtajitetea hivyo. Wewe na pasta wako mtajitetea hivyo.
Hakuna kitu kama hiyo.
Wanjiku, hii maneno nimekuletea.
Wacha nikwambie, huyo mke wangu nikikuja na sadaka na nikikuja na fungu la 10, anataka yeye ndiye amwagiwe kwa meza,
Uongee na
Yeah.
kitu ambacho nilikataa. Alafu akaanza kusema mimi ni wa uongo, kwa sababu mimi ni wa uongo juu simwekee sadaka.
Yeye anaanza kusema wewe ni wa uongo. Okay.
Sasa ndio maana nilienda nikamwambia hata kama utasema mimi ni wa uongo juu huwa unipikiangi hizi sadaka, ndio nitakuwa nakula na nalala.
So hakui allowed kuchukua sadaka.
Sasa saa hii fungu la 10 ndiye anakula sadaka guzi.
Anakula fungu la 10.
Anakula fungu la 10 na anasema mimi ni wa uongo.
Acha uongo, Wanjiku, acha nikwambie. Unaona hapo awali tukiwa tumefungua hii kanisa ikiwa na 2 years 3 years hivi.
Fungu la 10 anakula.
Ilikuwanga mume wangu akitoka na sadaka church, alikuwa anaekanga hapo kwa meza, tuna count wote.
Yes.
Anapanga hizi zitabai chakula za watoto, hizi nitatengenezea nywele, hizi nitafanyia kitu fulani.
Haleluya.
Alikuwa anapanga hapo kwa meza, zingine ananipea tu zangu tu, amenipea. Siku hizi mume wangu akitoka na sadaka church, hata sijui huwa anakauntia wapi.
Haleluya. Haleluya.
Nikijaribu kumuuliza ananiambia ukitaka sadaka fungua kanisa yako.
Haleluya.
Ananiambia nifungue kanisa yangu ndio nipate sadaka. Na pia kitambo alikuwa mtu wa kushughulikia watoto, hata kama ameenda hizo makesha zake ama nini, alikuwa anahakikisha amepangia watoto kama ni food nini, kila kitu alikuwa anaacha kama ametayarisha.
Yeah.
Haleluya.
Siku hizi unasikia tunaenda kesha na ameenda, hakuna kitu, yani anipei pesa ashughulikie watoto, nisipowashughulikia ni hivyo.
Hakupatii pesa, hashughulikii watoto. Yeah.
Sasa nimekuwa nikiteseka sana kwa ndoa yangu.
Alinikataza. Huyu mke wangu alinikataza.
Hizi siku zimepita.
Yeah.
Akaniambia, unajua tu venye wanawake wanakasirika. Alikasirika akaniambia hata watoto nitawalinda. Hata wewe usiwashughulikie. Na mimi ni nani? Mimi nikasema kama siwezi walinda basi awalinde. Si nilimjipea kazi rahisi. Alipunguza vitu kilo. Sasa huyu nikakuja nikaongea na yeye nikamwambia unajua Mungu ndiye anatutembelea na unafaa uone Mungu huyo venye anakuja. Akaniambia yeye Mungu alishaona hadi siku hizi watu wameona wamechoka.
Wamechoka.
Wewe ushaisikia pasta mwenye alindi watoto wake?
Ndio nikamana mimi ndio nikasema wacha ni mwache mimi ni deal na washirika.
Ushaiona pasta mwenye alindi watoto wake?
Ndio maana hata mimi naendanga kwa washirika, hata iwe wana Sunday, wanarika, wazee, wamama, watu wote.
Alafu sasa
Mimi wahudumia
Okay.
kitu cha kushangaza
kila kitu.
At a personal level.
Mimi nawahudumia wote.
Okay. Na unaenda hadi kwa manyumba zao.
Hadi mimi naenda hadi kwa nyumba zao, hadi nikisikia upepo, mapepo yenye inafaa iombewe usiku, mimi nakaa hapo na naombe.
Mchungaji anakujanga.
Ashawahi kesha na wewe kwako?
Mchungaji tumeshaikesha tukiomba.
kama mume wako
Mzee alikuwa ama hakukuwa?
Kwa alikuwa safari.
Haleluya.
Si umesema mzee pia ni mshirika wake, eh? Kwa nini hawezi akakuja mkesha wakati mzee wako yuko?
hey, kwa nini? Kwa nini?
Sasa hiyo siku Roho wa Bwana alimtuma kama mzee hayuko.
Mbona siku anakuja tu mume wako
Okay.
Mungu alinituma kama bwanake hayuko.
hayuko? Kila akikuja mume wako hayuko. Kwa nini anakujanga tu kama hayuko?
Hata hakuwa anajua mzee hayuko.
Kwa nini anakujanga kama hayuko?
Okay.
Alikuja tu na akapata yuko, hakuwa anajua, hata yeye mwenyewe hakuwa anajua mzee hayuko.
Kwa nini?
Okay. Sasa wewe pastor, sisi tunasikia maneno yako na tunasikia wewe uko na huduma kwa watu wote ambao ni washirika wako, si ni kweli?
Ni hivyo.
Cha kushangaza
Now ma'am.
Amen.
kwanza,
Aha.
nimekwambia alikuwa anasaidianga watoto lakini akakuja akastop kabisa.
Yes.
Unapata hata mtoto amefukuzwa school fees.
Haleluya.
Nisipong'ang'ana kama sina, afadhali hata nipigie ndugu yangu, tafadhali mtoto wangu amefukuzwa, nitumie hata kama ni 3,000 warudi shule.
Yeah.
Yeye hawezi, hata akuwe nazo hawezi toa.
So
Lakini asikie tu kuna dada ambaye mtoto amefukuzwa school fees, atatoa hata 5,000 apeane.
Mtu akishakukwambia ati wachana na maisha yangu na mimi na watoto wangu nitawashughulikia.
Sasa mimi nashangaa hii ni maisha gani? Hii ni maisha gani?
Mimi ni mtumbavu nirudi.
sasa Roho Bwana anakwambia nini kuhusu familia yako?
Mimi roho wa Bwana
Hakwambii ung'ang'ane hapa uwasimamishe?
nilienda kwa madhabahu nikaomba Mungu juu ya hiyo kitu, na Mungu akaniambia kama ameamua hivyo naye ufanye hivyo,
Hakuna roho anaweza kuambia uachane watoto wako.
Okay.
na nikaamua nitafanya hivyo.
Sasa kitu ambayo mimi nasikia wewe ukisema ni watu huko nje mawashirika wako wanakujua wewe ni mtu mzuri, lakini kwako kwa nyumba
Haleluya.
Kwake vituko.
unafanya mambo mbaya.
Ni yeye.
Unatesa mke wako, unatesa watoto wako. Producer, nataka unisaidie na simu ya huyu mzee.
Haleluya.
Lazima tujue hiyo ni nini because you are brainwashing your ana brainwash washirika hapa.
Hata majirani wangu wanaweza kuwa witness. Majirani tu wenye naishi nao hiyo area wanamjua.
Huh? Because mimi nashangaa wewe Maureen, unaamini huyu mtu ambaye amelala na mtoto wako wa kipekee, mtoto wa miaka 19.
Haleluya.
Mchungaji hajakuwa mbaya tangu hiyo miaka 5 yote nimeshiriki naye.
Amewapatia, umeshiriki na yeye miaka 5 na amekuwa mzuri.
Miaka 5. Amekuwa mzuri.
Amekupachika mimba wewe na mtoto wako.
Mimba yenyewe ni ya shetani na mtoto wako pia ako na mimba.
Tufungulie simu.
Haleluya.
Bado unasema hapa mchungaji, mchungaji.
Fungua simu.
Hata Mungu anajua hii simu naongeanga tu na mapastors
Mchungaji my foot.
Okay.
na watu wenye wanataka mafaida na mafanikio ya familia. Mimi naenda nawaombea.
Yes.
Wacha niweke hapa ndio mke wangu anadhani kwa hii simu yangu kuna vitu zingine.
Fungua tu tutaangalia.
Weka, weka, fungua.
Hiyo simu yangu ina dilingi tu na washirika.
Fungua.
Sasa sawa tu tutaenda pole pole. I'm going to start na call logs. Nione unaongea na mapastas wa gani huku. Naona kuko na Pastor Samuel, huyo ni pastor.
Haleluya.
Pastor wetu mzuri sana, assistant.
Oh, okay, assistant wake.
Yeah.
Huyo ni assistant.
Alright, sawa. Hata hapa naona kuko na dada Maureen, huyo ni wewe, si ndio? Haya.
Haleluya.
Kuko na mtu anaitwa hivi dada Catherine. Kuna mtu anaitwa dada Elizabeth.
Huyo ni mshiriki smart sana.
Kuna mtu anaitwa dada Josephine.
Haleluya.
Hawa wote ni washirika wako.
Neema ya Bwana inawajaza.
Okay. Haya, naona hapa kuko na wife. Wife ni mke wako.
Huyo ni yeye.
Okay.
Shetani yangu huyo.
Shetani ni wewe.
Haleluya.
Sawa. Naona hapa mostly ni washirika, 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 mapasta.
Wanajulianga Bishop hali. Wanajulianga Bishop hali.
Wanakupigia simu sana.
Wananijulianga hali.
Okay.
Ambapo wanajua mangumu na yapitianga na mke wangu. Ndio maana wananijulianga hali.
Sawa. Acha tuende kwa messages zako nione unaongea na kina nani.
Haleluya.
Naona tu huku ni mahaleluya zinatumwa, lakini ni conversations kidogo kidogo.
Kuna mtu anasema Bwana asifiwe, namba haujasave hiyo. Kwa kwingine naona kuna M-Pesa, Surf Balance, Safaricom.
Haleluya.
Please call me. Uko na WhatsApp, si ni kweli Pastor?
Lazima kukuwe na WhatsApp ya washirika.
Uko ndo unaongea na washirika wako? Okay. Haya, nikiingia kwa WhatsApp yako naona kuna watu wengi pia unaongea nao huku. I'm going to type a few things. Dada Josephine ni nani?
Huyo sasa ni secretary wa church. Huyo sasa ni mshirika mwenye tumeshiriki naye 6 years.
Okay.
Na ndio secretary mkubwa wa kanisa. Na Mungu anamuonekania. Hata jana ndio nilitoka hape, ndio nilitoka kwake ushirika ya usiku. Na tuliona Mungu.
Na dada Elizabeth?
Huyo dada Elizabeth sasa huyo ni mwanarika na huyo ndio mkubwa wa wanarika sasa.
So hawa wote unawajua vizuri.
Hao wote nawajua juu ndio maana ndiposa napata kuwapatanga wakati Mungu anataka anene na wao.
Okay. Haya. Sasa naona huyu dada Elizabeth ni msichana mdogo wa rika. Unamfahamu?
Huyo ni youth leader.
Kuna a few conversations huku zenye naona mumeambiana na ni yeye huyu msichana anakutext.
Haleluya.
Okay?
Huyo ni mwanarika mpendwa sana. Mungu.
Anakuambia hapa, pasi kuna kitu nataka kukuambia na usikasirike.
Maybe ni neema na Bwana.
Wewe unamjibu unasema kenye roho anakuambia nena.
Anene.
Anakuambia nimepima naona niko na ball.
Kumbe ni ukweli.
Haleluya.
Huyo ndiye alileta gift.
Ngoja, ngoja, bado ni Mungu.
Huyo ndiye alikuletea gift, alikuwa youth leader.
Ni Mungu bado.
Huyo msichana ndiye alileta gift.
Ni Mungu.
Hiyo gift ya boxer na vest.
Bado.
Elizabeth ndiye alileta. Ako na mimba yako.
Elizabeth ngani huyo?
Yeye ndiye alileta gift. Yeye ndiye alileta gift, hiyo gift ya boxer.
Elizabeth ngani huyo? Ama hii ni ya mtu?
Hiyo gift ya boxer na vest. Huyo msichana ndiye alileta, huyo youth leader.
Ama oh, si huyo Elizabeth.
Kumbe ilikuwa ukweli. Ni yeye, kumbe ilikuwa ukweli.
Si huyu.
Ni huyu, hata profile picture ndio inaonyesha ni yeye youth
Huyu ni nani?
Huyu si yeye huyo.
leader. Profile picture inaonyesha youth
Kwa nini?
Huyu si
leader.
Ngoja, haya tutulie.
yeye.
Whoever it is, huyu mtu hapa, whoever it is, mnamjua nyinyi, si ni kweli?
Ni youth leader, mimi namjua kama youth leader.
Ako na mimba jo anasema nimepima naona niko na ball.
Guy.
Mzee anasema hiyo ni mzuri, ni neema ya Bwana kwa sababu ya huyo mtoto ndiyo dunia haijaisha.
Wanjiku, huyu ndio msichana alileta gift.
Haleluya.
Hii dunia kwani tulikuwa wengi tusiimalize?
Huyu ndio msichana alileta gift.
Wewe tulia, wewe tulia.
Kumbe ni ukweli na ulikuwa unapingana, ulikuwa unapingana.
Wewe Mungu anakuonekania. Wewe tulia.
Pastor, ya Elizabeth pia ni yako.
Aya, Elizabeth nani?
Wewe si pastor, vitu unafanya ni vitu za ajabu ajabu.
Ni nani? Ni nani?
Kumbe ni ukweli na ulikuwa unapingana.
Ngoja, ngoja, weka hapa. Mke wangu weka hapa.
Ulikuwa unapingana na ni ukweli, ulikuwa unapingana na ni ukweli.
Weka hapa.
Mimba Elizabeth pia ni yako.
Mimba ya Elizabeth, Mungu alinionekania.
Mungu anakuonekania kwa mamimba tu, mamimba tu, mamimba tu.
Na Mungu huwa anaongea na mimi.
Haya, wewe anakuuliza hapa ati sasa ndafanyaje na mam anaweza jua ni yako. Unamtext unamwambia umlinde tu, Mungu atajua vile atatenda.
Hey.
Unasikia?
Guy.
Anakuambia naamini lakini
Pastor, sina imani na wewe tena.
We
naogopa my parents. Unamwambia roho haiwezi ruhusu wakufanyie chochote, maana na kuombea wasijue.
Hey. Elizabeth, youth leader, youth leader.
Mungu naye apewe sifa.
Ana text anasema amen, ndangoja Mungu anene.
Youth leader.
Hey.
Hallelujah, I'm happy you have saved the world. Wewe unamwambia hivyo.
Amen. Amen.
Hii dunia ilikuwa izuiliwa na watu wangapi?
Mungu ndiye chenye Mungu ameniambia ndio nafanya. Na Mungu alipoongea na mimi, Mungu aliniambia
Mimi nilikuwa najua ni mimi nimezuia dunia isiishe.
Si ulikuwa unamtetea, si ulikuwa
kila mmoja wao,
Pastor, sina imani na wewe.
unamtetea, ulikuwa unamtetea,
Sina imani na
ngoja we kuwa na
si ulikuwa
wewe.
imani.
unamtetea, ulikuwa
We kuwa na imani.
Sina imani na wewe.
unamtetea.
Kuwa na imani.
Si ulikuwa unamtetea, ulikuwa unamtetea.
Kuwa na imani.
Mchungaji, wewe ni mbaya.
Wacha kukaa kama huyu mke wangu. Kuwa na
Wewe ni
Huyu si
amani.
mbaya, wewe ni mbaya.
huyu, wewe si pastor tena.
Kuwa na amani.
Wewe si pastor.
Unajua imani ndiyo kila kitu.
Kwa nini washirika wote?
Ukiwa na imani, Kuwa na imani, Mwokozi anakuja.
Ndio maana huyu msichana alikuja na mini skirt kwa nyumba, mini skirt na
Mwokozi anakuja.
Wait, mwenye alikuja na miniskirt ni Elizabeth ama ni Margaret?
sleeveless. Elizabeth, si ndio hii profile picture, si ndio huyu? Huyu si ni youth leader.
Ni Elizabeth alikuja kwa nyumba ama ni Margaret ndo
Si ni youth leader.
Muulize, muulize.
youth leader?
Elizabeth youth leader, huyu mwenye ako kwa profile picture.
Na Margaret ni nani?
Muulize.
Margaret pia ni youth tu wako hapo.
Muulize ni nani alimletea?
So yeye ana deal na watu wote wa kanisa.
Sasa ndio nashangaa, mimi sijaijua kitu kama hii. Ndio nashangaa.
Ni Mungu.
Ndio nashangaa.
Because kwa nini huyu mtu hapa anakuambia ako na mimba,
Ni Mungu.
Hey.
unamwambia ni amesave dunia?
Ni Mungu.
Gai, gai, gai. Mungu amefanya nini?
Unajua Mungu akikuonekania na kutume mahali,
Mchungaji, hapana, sina imani na wewe.
Mimi hata usitaje jina ya Mungu tena mbele yangu.
unaenda kufanya hiyo huduma na unafanya hiyo huduma vizuri. Kwa sababu Mungu alinituma akaniambia enda kwa Elizabeth umwambie yeye pia ako na Mwokozi.
Na
Okay.
Na hiyo Mwokozi ndiye alikuwa nayo
nilimuuliza,
Ngoja.
hapo.
So we Mungu amekutuma kwa hawa wanawake wote?
Yenye ameniambia ni ako na uokozi. Mimi naenda na hiyo Mwokozi yenye ako nayo.
umeamua kuwa Father Abraham.
Ni hivyo.
Okay. Sasa ngoja niwasomee kitu kwa sababu naona hapa unaongea na washirika, ni kweli.
Haleluya.
Mnaambiana haleluya, amen, Bwana asifiwe. Mambo inaendelea vipi? Naona hapa kuna conversations zako na mtu ambaye anaitwa Pastor Samuel.
Pastor,
Unasema wewe ni mchungaji wenyu
Haleluya. Huyo ni
mchungaji wenyu
pia.
mchungaji.
anamfuata nyuma.
Mwenye anamfuata
Haleluya.
Assistant.
nyuma.
Haleluya.
Ngoja kidogo. Huyu Pastor Samuel anakuambia praise God pasi. Wewe unamjibu unamwambia nini?
Nilimjibu nikamwambia,
Unamwambianga nini akikwambia praise God?
namwambiaga amen.
Yes, unamwambia hapa amen. Kwa hivyo najua hizi ni conversations zako na huyu mtu. Si ni kweli?
Huyo ni ko wangu.
Anakutext, anakuambia mipango inaendelea aje. Unamtext unamwambia iko sawa, hata Maureen tushamfanyia vile tulikuwa tunataka.
Haleluya.
Gai, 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 gai.
Na ni Mungu.
Pastor, mchungaji,
Kumbe hata Pastor Samuel anajua hizi vitu.
Na ni wewe tulia. Ni Mungu.
Kumbe huwa mnashirikiana na Pastor
ukifanya hivi kuna uko
Ni
Samuel.
nayo.
Mungu.
Uko na sababu ya kufanya hizi vitu zote.
Ni Mungu, wewe tulia.
Gai, gai.
Sina imani na wewe.
Tutulie, anakutext hapa anakuambia na dada Masi ulishiriki na yeye pia na dota wake.
Mpaka dada Masi. Masi, Masi, mpaka dada Masi.
We unajua Masi mgani? We unajua Masi mgani?
Mpaka dada Masi. Mpaka aki mimi sina ndoa.
Si unajua Masi mgani?
Mimi sina ndoa. Mimi sina ndoa. Najitanga niko na mwanaume mimi.
We unajua Masi mgani?
Mchungaji, nilikuwa nafikiria ni
Ngoja, ngoja,
Nasemanga niko na
mimi peke yangu ndio niko
ngoje kwanza,
nasemanga niko na mwanaume.
na mwanaume.
ngoje.
Mimi sina ndoa.
Ngojeni kwanza, ngojeni, ngoja, ngoja.
Aya, tutulie.
Ngoja, ngoja kwanza.
Ni
Kumbe tulikuwa wengi.
Ngojeni kwanza.
tusimame.
Mukae hapa.
Aya,
Peke yangu naokoa dunia.
Mukae hapa.
Eh?
Wakae hapa.
Simama hapa nisome, simama hapa niwasomee, hatujamaliza hata.
Mimi peke yangu nilikuwa naokoa dunia.
Mimi sina ndoa.
Huyu
Wewe ulikuwa unafikiria ni wewe unaokoa dunia.
ni huyu, huyu.
Hasa kuko na dada Masi hapa. Ngoja mzee, ngoja pastor.
Kumbe tulikuwa wengi.
Haya, ameulizwa hapa na dada Masi ulishiriki na yeye pia na dota wake. Pastor amejibu hapa, amesema huyo bado nataka wewe. Sasa anaambia Pastor Samuel, nataka wewe umtafute, hakikisha umelala na yeye ndo tufikishe target.
Haleluya.
Na bado unasema haleluya
Pastor Samuel,
Ni Mungu.
hata huna aibu.
tutulie.
Mungu nini?
Pastor Samuel anajibu hapa, anasema sawa, hadota ndamtafuta leo pia ndio tuharakishe hii process. Alafu akakuuliza hapa, akakuuliza so far umepata kulala na how many mothers and daughters?
Haleluya.
Hiyo ni swali ambayo unaulizwa na Pastor Samuel. So far umepata kulala na how many mothers and daughters? Ukajibu ukasema nimemanage kupata 20.
Jesus.
Kwa wote ni 6
Nia yenu ni gani?
Si binadamu.
ndio wanajua wako na ujauzito, wa mama 4, wasichana 2.
Haleluya. Haleluya.
Pastor Samuel akajibu, thank God ametujalia kabisa, tunasubiria sasa miezi 3 mimba zao zitoke.
Hey. Hey. Guy.
Haleluya.
Hizi vitu zote umekuwa ukifanya saa ngapi? Umekuwa ukifanyia wapi na lini?
Wacha nikwambie mke wangu kitu we ujui.
Gai, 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 gai.
Unajua hii kanisa nili
Usiniite mke wako, nishakukataza.
Sasa nia yenu ni gani?
Usiniite mke wako.
ngoja, ngoja, wacha niwaambie kitu.
Usiniite mke wako.
Ukajibu ukamwambia, haleluya, washirika wataongezeka kwa sana.
Usiniite mke wako.
Pastor Samuel akasema sadaka itatiririka kwa wingi, tuoshe madhabahu na damu takatifu ya wana watakatifu.
Haleluya. Haleluya.
Wewe unasema amen, haleluya.
Haleluya.
Hizi ni nini mnazungumza hapa?
Hayo maneno ni maneno ya Mungu.
Sasa nia yenu ni gani? Nia yenu ni gani kwa kanisa?
Unaona, ulipokuja kwa kanisa ulipata kama ni kakadogo, si ndio?
Nia yenyu na hao watoto na hao mama wajawazito ni gani?
Nijibu. Nijibu, ulipata kanisa akiwa kadogo, lakini ujui madhabahu yenye inapanua kanisa.
We, hata si Pastor Nicholas. Si mimi peke yangu nilikuwa naokoa dunia.
Ni Mungu ndiye alikuwa ananitumia na akaniambia.
Bado unataja tu Mungu, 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 hata huoni haya, hauna
Ni Mungu ndiye alikuwa ananitumia na akaniambia.
Nicholas.
aibu, hauna aibu.
Na akaniambia
Wewe hata si mtu, wewe ni mnyama, wewe ni
Hey.
kuwa nikifanya hivyo, mke wangu wetulia.
shetani. Hizi ni vitu gani unafanya hizi?
Nikifanya
Nia yako na Pastor Samuel ni gani kwa kanisa?
hivyo,
Wanjiku, niko na request, niko na request tafadhali.
Ngoja kwanza before hata tuingie kwa request. Mimi nataka kujua miezi 3 mimba zao zitoke mnamaanisha nini?
haleluya.
Nini? Nia ni gani?
Hayo miezi 3 mimba ikitoka, washirika huwa wanajaza kanisa na sadaka, ndio huyu mwanamke anakula.
Mnazipeleka wapi?
Nakula nini?
So mna sacrifice watu.
Hiyo sadaka mimi sichukui.
Sasa toa huyu mwanamke kwa hizo maneno. Sema nia yako na Pastor Samuel ni gani?
Haleluya.
Juu mwanamke ajui hiyo nia yenyu.
Wewe na Samuel, wewe na huyo Samuel.
We huyu tulianza naye kwa kibanda, we ukakuja hapo kwa kibanda. Mbona unaona siku hizi makanisa zimejaa? Hata nikipenda nikakutuma huko unaenda una preach kwa hizo makanisa 3 na ziko kubwa. Unaona lazima kila kitu itolewe zaka zake.
Sasa hizi zaka zake lazima nyinyi ndio mpatie wanawake hizi mimba.
Hiyo ni wewe ndio umesema, lakini sisi tunatolea zaka zake.
Hiyo hata si kanisa, hiyo si kanisa,
You are
Tunawatolea zaka zake.
hiyo si church.
sacrificing women.
That is not a church.
Na ni mimba zenye hao ndio wamepeana.
Hiyo si kanisa, hiyo si kanisa, hiyo si kanisa.
Hao ndio wapeane mimba na Pastor.
Na nyinyi si wachungaji, you're not pastors.
Wewe
Vitu mnafanya si za mapasta.
Madhabahu.
Mchungaji hapana.
Nyinyi si mapasta.
Hata Yesu mwenyewe alipojenga madhabahu alitoa damu.
Ulisikia Yesu amepea nani mimba?
Damu yake alitoa.
Hey.
Kuna mahali ulisikia Yesu amepeana mimba?
Mary hakuzaa mtoto. Na huyo mtoto aliishi na yeye.
Nicholas, nimemaliza imani yangu kwako.
So mtoto wa huyu ni sadaka zaka zake.
Ngoja. Huyo wake ni sadaka.
Na mtoto wake pia, mtoto wake ambaye amebeba ni zaka zake.
Huyo ni zaka zake.
Haya, hawa wenye naona hapa sijui kina Elizabeth, kina sijui Masi, kina nani.
Hao wote wamebeba zaka.
Nilikuwa nadhani ni Maureen peke yake.
Na after 3 months,
Watu 20 umelala na wanawake 20 na watoto wao.
na after 3 months, after 3 months watakuwa wanabarikiwa.
Oh, watakuwa wanabarikiwa.
Wanabarikiwa na kanisa pia inabarikiwa. Watakuwa wanapoteza mimba, lakini watakuwa wanaongezewa kitu.
Nicholas.
Hata kama anataka kitu, Mungu atakuwa anamuongezea.
Nicholas. Mimi nilikuwa najua ni mimi peke yangu nilikuwa naokoa dunia.
Nilikuwa nadhani ni Maureen. Nilikuwa nadhani ni Maureen na mtoto
Sikujua ni kanisa mzima.
Haleluya.
wake.
We utaongezewa.
I'm shocked.
We subiri tu, mali inakuja.
I'm shocked. Sahii hata sijui niseme nini.
Masaa ya Mungu inakuja.
Sijui niseme nini.
Mke wangu we tulia, gari ile ile.
Wanjiku, kindly, I just have a request tafadhali. Hizo message zenye umepata hapo zote, tafadhali naomba uscreenshot unitumie kwa simu yangu.
Kanisa imeisha.
Kesho naenda kwa chief, nataka hiyo kanisa ifungwe.
Haleluya.
Naenda na hizo chats kama evidence.
Utakula wapi kanisa ikifungwa?
Ifungwe, sitaki kujua juu hata hii ndoa sitaki vitu umefanya, sitaki ukuwe mume wangu tena.
Utakula wapi kanisa ikifungwa? Utakula wapi kanisa ikifungwa?
Wacha niende hata kama nitakula kwa msitu, sitaki ndoa tena.
Au utakula kwa hii nyumba kama hii?
Pole mama, nisamee.
Simama hivi, songa hapa, songa hapa.
Sitaki ndoa tena, sitaki ndoa tena.
Pole, mimi nisamee, mimi naomba unisamee.
Sitaki ndoa tena.
Pole.
Utakula wapi kanisa ikifungwa?
Sitaki kujua mali nitakula hata kama ni msituni, but sitaki ndoa na hiyo kanisa sitaki. Kesho naenda kwa chief na hii evidence.
Ile gari unajua itatoka kwa mimba ya huyu.
Naenda na hii evidence, hiyo kanisa ifungwe.
Ile gari unajua inatoka kwa mimba ya huyu.
Hata hii Sunday amuombi hapo.
Wewe utapata gari, we tulia. Huyu ndio mimba.
Usijaribu kudanganywa na huyu, ushaona vitu anafanya za mashetani.
Umesema gari ya huyu itatoka wapi?
Usijaribu kufuata maneno ya huyu.
Gari ya mke wako itatoka wapi?
Gari ya mke wangu itatoka kwako na
Kwangu mimi nitamnunulia na nini mimi hata sina baskeli.
Kesho kwa chief na evidence.
hakuna shida. Mungu anajua venye itapanga.
Hiyo kanisa hata this Sunday hamuombi.
Mungu anajua venye atapanga.
Sunday this week, I assure you hamuombi hapo, itakuwa imefungwa because naenda na evidence.
Mungu anajua venye anapanga mpango zake mwenyewe.
Naenda na evidence kwa chief.
Au washirika watakuja kwa wingi na utakuwa tajiri.
Nimepoteza imani yangu kwako kabisa.
Nakwambia, wacha tuongee tu tukiwa wawili.
Wewe sikia.
Utakuwa tajiri.
You are sacrificing people ndo mkuwe tajiri.
Sikia.
Sisi unajua
Muna sacrifice wanawake ndo mkuwe tajiri.
venye tulikuwa tumeweka madhabahu yetu,
Unalala na wanawake ndo mkuwe tajiri.
ndio hiyo sasa.
Na unataka mke wako aendelee kukaa na wewe.
Si ni mke wangu, ataenda wapi?
Mchungaji hapana.
Nishakwambia kesho asubuhi naenda kwa chief.
Ataenda wapi?
Hiyo kanisa inafungwa.
Huyu ataenda wapi?
Ngoja kidogo wewe, hebu simama hapa, I want to see you there.
Kanisa inafungwa.
Wewe umeamini huyu mtu?
Imani imeisha. Nilikuwa nafikiria ni mimi peke yangu nilikuwa naokoa dunia.
Afadhali yako imeisha leo, yangu iliisha kitambo, kitambo
Okay.
Sasa venye nilisikia msara wangu pia ameambiwa pia yeye anaokoa dunia,
sana.
Yeah.
nika assume, lakini venye nimeona karibu wanawake 20 mchungaji mmoja na wako na mimba.
Na wanaongea huku na huyo pastor unasema pia ni mzuri.
Hiyo si kanisa.
No, Wanjiku, kesho mimi
Imani yangu imeisha.
Haleluya.
solution tu naenda kwa chief.
Imani yangu imeisha na wachungaji.
Sina kitu kingine naweza fanya, sina otherwise.
Naenda tu kwa chief na evidence.
Because these are dark powers you're using.
Kitu what I want, nataka tu church ifungwe hivyo tu.
Hallelujah. Hallelujah.
Yeah.
Ifungwe, sitaki kujua hata wenye wako na mimba watafanyiwa nini.
Na ikifungwa utatafuta penye unakula.
Natafuta juu hata hii ndoa sitaki hata hii ndoa.
Na utahama kwangu,
Na hama naenda nikisha na mimi kesho narauka kwa chief.
utahama kwangu,
Nihakikishe hiyo kanisa imefungwa na nibebe virago.
unahama kwangu
Yaani hata
Siwezi
juu,
mkikujanga kwangu nyinyi si watu wazuri.
endelea kuishi na mtu kama wewe, siwezi endelea
na hata
Wewe na Pastor Samuel.
kuishi na wewe.
unisaidiangi, na hata unisaidiangi.
Siwezi. Hata kama sikusaidii, siwezi endelea kuishi na wewe, siwezi.
Wewe toka tu, mimi nitabaki.
Lakini kanisa inafungwa.
Utahama kwangu, ukifunga kanisa utahama kwangu hiyo siku.
Kitu kizuri ni kanisa inafungwa.
Utahama kwangu hiyo siku.
Kuhama hiyo ndio nataka, juu siwezi endelea kuishi na wewe.
Hata unisaidiangi. Kwani huyu mke nilimuoa lini?
Niishi na mtu amezalisha watu 20, watu 20, watu 20 wa nje.
Hata sasa ndio nashangaa mbona nilikuoa.
Siwezi ishi na wewe. Hata
Huyu sijui, huyu hata simjui.
na regret sana kuwa bibi yako, na regret sana.
Nilikuoa lini?
Sijui hata, yani sijui, na regret.
Hey, Pastor Nicholas.
Na regret kuwa bibi yako.
We naomba msamaha.
Na regret.
We nisamee tu.
Na regret.
Wachana na mimi.
Ngoja ngoja, we nisamee tu, we
Na regret.
Wewe si mtu.
nisamee tu.
Ngoja mama.
Wewe nisamee.
Hapana.
Wewe si mtu.
Wewe nisamee tu. We utatajirika.
Mambo ya Mungu tu, jina ya Mungu tu kwa
No,
Utatajirika.
mdomo yako.
asitaje, asitaje,
Nilikuwa
Utatajirika.
asitaje.
nimekuaminia wewe na Pastor Samuel, nyinyi si watu.
Utatajirika. We tulia, utatajirika.
Wanawake 20
Tajirika nini?
Usitoe hii maneno nje.
kanisa moja.
Utatajirika.
Mpaka huyu mtoto mdogo huyu anaitwa Elizabeth.
Jua upasta unaisha leo. Upasta unaisha leo.
Wewe goja.
Hey,
Upasta wako mwisho ni leo.
Wewe
Sasa
Imani yangu imeisha Wanjiku kwa huyu mchungaji.
utatajirika.
yes. Na umeona ukweli wa mambo.
Imeisha. Imeisha.
Kwa sababu sasa huyu
Mimi nilikuwa naamini mchungaji, hata ungeweza kuja kuniambia ningekataa, ningesema hapana.
because you believed it was only you.
Upasta ni leo mwisho.
Lakini kuna wanawake wengine hapa bado he's taking advantage of them.
Hallelujah.
Nilikuwa nimemwamini na miujiza zake zote.
Ukituambianga hapa haleluya. Yeah.
Mimi hata kijiti ingenidunga ningeenda kwa mchungaji aniombe. Lakini
Yaani hata mimi hapa nilikuwa napiga
Hallelujah.
So utachukua hii simu yake ujitumie hizo vitu unasema, kwa sababu hata mimi na support hiyo kanisa yake ifungwe, kwa sababu hii si
kelele. Fungwe.
Hallelujah.
njia ya kuelekea na so that we can see way forward, kwa sababu you cannot impregnate over 5 women na
Hallelujah.
Imagine.
ufikiria ati you are going to get away with it. It's not possible.
hata ingewezekana hata Pastor Samuel pia angekuja.
Angels, that's been it from me, and as always, giving up should never be an option. Bye.